Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Madam Rita. Kile kinachoendelea kati ya wawili hawa, yani Diamond Platnumz na Madam Rita, ni jambo ambalo dada amekuja na kutusanua kuhusiana na wawili hawa. Ukipita katika ukurasa wake huu wa Instagram, amekuja na kusema kwamba tuna habari ya Diamond Platnumz, jambo ambalo limetufanyia tufuatilie nini kinatokea kwa Diamond Platnumz na Madam Rita. Sasa issue ipo hivi, kama unavyofahamu kwamba Madam Rita ni moja kati ya wamiliki wa show ya Bongo Star Search. Sasa Diamond Platnumz na yeye ameamua kuibuka na show kama hiyo hiyo. Diamond Platnumz hivi karibuni ataanzisha show hiyo ambayo ataiita Wasafi Star Search. Wasafi Star Search. Ile ya Madam Rita inaitwa Bongo Star Search. Hivi karibuni Diamond Platnumz ataanzisha show hiyo. Itakuwa na mfumo kama wa Bongo Star Search, kama ambavyo Madam Rita huwa anaweka mastaa mbalimbali kuwa majaji, na Diamond Platnumz atafanya hivyo hivyo, yani kama ambavyo Bongo Star Search ilivyo, yani mfumo wa Bongo Star Search ulivyo, na Diamond Platnumz anatumia mfumo huo huo. Moja kati ya majaji na yeye pia atakuwa ni moja kati ya majaji hao. Lakini mshindi wa show hiyo ya Bongo Star Search atasainiwa Wasafi, yani atasainiwa kwenye lebo ya WCB. Ni ndo mpango wa Diamond Platnumz. Hivi karibuni Diamond Platnumz ataibuka na issue hiyo, ndio maana dada anatusanua ya kwamba Madam na Diamond Platnumz wataingia kwenye bifu zito. Sijafahamu, nadhani ni bifu la uchumi, bifu la kimaslahi hili. Lakini Diamond Platnumz mpango wake ndo huo. Ni moja kati ya majaji ambao watahusika kwenye Wasafi Star Search. Madam Rita hii ni lazima itamuuma mno. Yani ni lazima itamuuma mno kwa sababu Bongo Star Search ndo ajira yake ambayo inamweka mjini. Diamond Platnumz kaamua kuja kuiua kabisa hiyo Bongo Star Search. Nadhani mnavyomfahamu Diamond Platnumz hanaga shughuli ndogo kwenye mambo yake. So tutegemee kupata mgeni mpya ambaye anaitwa Wasafi Star Search kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa walimwengu na wao pia wamekuja wakaendelea kulizungumzia issue hii wakisema kwamba acha kila mmoja afanye kile anachokiamini. Acha kila mmoja afanye kile anachokiamini. Unaona BSS hii iwepo na Wasafi Star Search na yenyewe pia iwepo, ili watu waendelee kuonyesha vipaji vyao. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba mimi nilifikiria Diamond Platnumz anatoka na Madam Rita. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba show ya Madam Rita itabaki kuwa kali cause ana experience. Inabidi ahakikishe anatoka Star Time na kuhamia watu hawatumii Star Time. Watu siku hizi wanatumia DSTV na Azam. So atoke huko analog aingie international. Madam Rita tabaki kuwa Madam Rita. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba mimi ninaona Diamond Platnumz angeungana na Madam Rita na show ingekuwa babu kubwa. Lakini acha tamaa, si Wasafi Festival kingine kwani nini? Aache na wenzake wapate maokoto. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba mziki wetu ndo unakuwa, vijana watakuwa wanapambania bahati zao, watapambania ndoto zao kupitia haya matamasha mawili. Lakini mimi kwa maoni yangu naona moja lisife bali yote yawepo. Yani maoni ya wadau wanadai ya kwamba yote yawepo, yani yote yawepo. Yani BSS iwepo, Bongo Star Search na Wasafi Star Search pia na yenyewe iwepo, yani isitokee moja yani isitokee moja eti imekufa Yani show hiyo imekufa afu nyingine ikabamba, yani zote ziwepo na waachiane wakati, labda hii ianze alafu zeni hii tena itakuja ifuatie. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.